Ni takriban wiki 2 tangu Rais Uhuru Kenyatta atoe agizo la kutotoka nje kati ya saa 1 usiku na saa 11 alfajiri.
Agizo hilo ni sehemu ya mikakati ya serikali ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya hawazingatii umuhimu wa maagizo hayo.
Leo tunaangazia ukaidi unaoendelea katika baadhi ya mitaa ya kaunti ya Nairobi ambayo inaongoza kwa maambukizi humu nchini Kenya.
There will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning. And this shall be in effect in the territory of the Republic of Kenya, with all movement by persons not authorized to do so or not being medical professionals, health workers, critical and essential service providers being prohibited between these hours.
Pindi inapofika saa 1 usiku, Wakenya wanatarajiwa wawe nyumbani, lakini ni wote huwa wanatii agizo hilo? Tuliamua kufanya upekuzi wetu katika kaunti ya Nairobi. Tulienda katika mtaa wa Pipeline dakika chache baada ya saa 5 usiku. Licha ya hatari ya maambukizi ya virusi vya korona, wengi walikaidi amri ya kutotoka nje usiku. Hapa usiku ni kama mchana. Wahudumu wa bodaboda pia wanaendelea na shughuli zao, wakijaribu kuwa waangalifu wasijipate taabani. Mbali na kukiuka marufuku, hawafuati maagizo ya kufunika pua na mdomo. Ni muda wa saa 2 baada ya kuarifiwa maafisa wa usalama walikuwa maeneo haya. Shughuli zinaendelea kama ilivyokuwa kabla ya janga la corona, kwani anapoondoka paka panya utawala Pipeline. Maduka yamefunguliwa na biashara tofauti zinaendelea. Tunaarifiwa kuwa uraibu wa wakiukaji hawa wa amri ya kutotoka nje usiku ni kutafuna miraa. Biashara zingine za usiku pia huendeshwa.
The curfew has been necessitated by the fact that it has been very difficult to maintain social distancing. A lot of our people who have been infected is as a result of social interactions and from our own observations, usually in the evenings and at night.
Aidha, inahofiwa kuwa hali inayoshuhudiwa katika mitaa kama hii imechangiwa na ufisadi. Huku Wakenya wengine wakijiweka salama, baadhi wanatangamana katika makundi pasi na kujali wanavyojihatarisha na kuhatarisha Wakenya wengine. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.